Batangira kubarura.
Sasa kwa kufika hapo ulifika hapa.
Alikutanaga pale kwa defense. Sasa nisikia matokeo kazania ni wale wenye Mrembe tulikuwa nao, nyie peke vitakuya tukakutana na nyinyi basi. Akaniambia nitie silaha chini, tie mikono juu. Tukatia kamba, tukavuka tena ngambo mpaka defense ya kule ndani. Tena tukarudia tena huko.
Haina problem hata.
Sasa kwa kutoka kwenu ni wapi?
Kwetu ni Rutshuru kiwanja.
Rutshuru kiwanja. Huko kabila gani?
Nyabwishi.
Huko Mnyagwisha. Mnyagwisha si Muhutu ule. Na wewe njoo unakuya piganisha bandugu yako. Kwa kuingia mkijeshi ulianza?
Kila tuletana tunaenda wasaidia kumibeba mizigo. Tena jikuta tulikuwa mugari mpaka Goma, tukakula masasi na masira. Katubeba tena mugari mpaka Minova, basi ndio kaanza na kutubebisha na mizigo. Mizigo kwenda fika Kamanyola. Watupatia formation mwezi mmoja, ngo tunakuwa jeshi, ngo hakuna mwae turudie, ngo mwende itakuwa mrefu, ngo wataturudishaka magari. Basi ndio tunaendelea mpaka huko Minembwe vile.
Sasa mliingia Minembwe na nani?
Wasindikiza wewe generali sema
Jenerali sema hata manjoo mlikuwa mnasindikiza.
nasema tumusindikize kisha turudie nyuma tukishamfikisha kwao.
Sasa mlifanya mafunzo pale. Mlifundishwa mafunzo gani? Mafunzo ya kijeshi wala mlifunzwa mafunzo ya kubeba mizigo?
Je, batufundisha kijeshi tu kupiga tu silaha, kufunga na kufunga.
Manake hivyo najua kupiga silaha. Silaha gani yenyewe unaweza piga mwaizi?
SMG.
SMG ndio balikufundisha. Yaani ile aka.
SMG.
Sawa hii. Sawa ile.
Hizo basi.
Ile unaweza ifungula yote
Ndio.
na kuipiga. Sasa ulifika hapa ulisikia ai?
Nisikia jeshi mimi najikutana na ndugu yangu. Nisikia tu.
Uliona bandugu yako wakongomani ukajisikia tu vile. Sasa shabaya wakati balipati maliza kuwapatia mafunzo bakabavalisha sasa masira, kisha sasa bakabambia mtaenda pigana mukamate wapi na mfikirie wapi?
Wakusha sema tapigana mpaka ukamate kwanza Uvira na kisha waendelee mpaka Kinshasa.
Kinshasa. Kisha mkimaliza kukamata Kinshasa mnaenda wapi sasa?
Sijui.
Komanda mwenyewe mlikuwa naye pale Vigaragara ni nani?
Walikuwa tongoza. Kwa muita 6 wa.
61 njoo alikuwa komanda wenu. Ni kabila gani?
Nayo nasikianga tokea kama Masisi.
Ni mtu wa Masisi. Katika ile kundi zote zenye ziko pale, hakuna zingine kundi zenye ziko mule zenye ziko contre na Banyamulenge, yani sawa vile Barede Tabara wala zingine group, hakuna zingine group mnachangana pale.
Wanyamulenge ndio wa mingi pale.
Banyamulenge ndio ba mingi pale, hakuna Barede Tabara pale.
Ndio wa mingi. Basi wajue sasa. Tuko sisi tu Wanyamulenge.
Wote tulikuwa najua tu ni Banyamulenge.
Mimi na yeye wote ni Wanyamulenge.
Wewe unajua wote ni Wanyamulenge.
Mlikuwa naongea lugha gani?
Wao wanaongea tu Kiswahili tu cha huko.
Nyie mlikuwa mnaongea tu Swahili.
Ni Kiswahili.
Hamkuwa mnasema hii kiruga hii ya nani ya Kinyarwanda.
Nacho wanachoongea.
Sasa kule hakuna batu ya Rwanda benye biko pale benye biko nasema hata mabaya.
Ba Rwanda sisi wa familia wote wanasema ni wa Masisi.
Wanasema tu wote ni wa Masisi.
Tulisikia kama ni wa Masisi. Na Masisi si Afrika kako si kwa familia.
Au yafikaka Masisi. Sasa hivi unapenda sasa bakufanye aje hapa kwenye unakuwa?
Ingenisaidia mimi kama ndaona kwa nyumba namna gani.
Nyumba huko na mwanamke kwa nyumba na watoto ngapi?
Wawili.
Ni bagarso wafi.
Pia na gari.
Yaani ulishazizana. Sawa, sasa hii ni mizigo yenu hii. Jana uliona. Hizi silaha mko nazo ngapi?
Hii yetu kwa na moyo.
Thank you.
RPG
Hii moja. Hii
RPG silaha.
pana hii morche 80.
Zile.
Haukuziona?
SU zile zilitokana.
Hii au yue hii RPG.
RPG tulikuwa na moyo tu.
Ulikuwa na moya tu. Njoo yenyewe mlikuwa nayo. Hizi mko na ngapi?
Mashine tulikuwa na mbili.
Kwa hii defense Kwa hii defense yenyewe mko na mlikuwa hapo ndio mlikuwa na mbili.
Mwale koi yetu ya mwisho ya koi.
Hii iko yenu ya mwisho ya ya Goma.
Manake hii ni mbili pale.
Mpaka zile zingine ni koi zingine.
Mambo zingine koi njoo muko zenye hauyui sasa.
Ndio viko na jambo
Sasa dépôt yenu iko wapi?
Deko sijui deko.
Sawa, hizi silaha za msaada hizi za mapika eme na hii na hii hawezi jua ziko ngapi?
Sasa tulikuwa tuna mashine za mbili na hii nani.
Mwaile koi yenu.
Kwa mwa zingine zilikuwa masenji.
Tunaishuka sasa.
Sasa mwa ile groupe gisi mlitoka kule Goma,